Siku nyingine tena na kukaribisha katika chaneli yetu hii kupata ABCs ambazo tunafikiri kwa namna moja au nyingine lazima zitaimarisha ustawi wa shamba lako. Lakini kabla tujaendelea siku ya leo, naomba nikukumbushe kusubscribe, like pamoja na comment. Lakini umuhimu mkubwa upo kwenye kulike, na ukisha like bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata updates, kupata taarifa za nini tumekiposti kwa wakati gani ambacho kitaongeza thamani hiyo kwenye mradi wako wa ufugaji au mradi wako wa kilimo. Hii ni sehemu sahihi sana ambayo wakulima na wafugaji mtakuwa mkipata maarifa ambayo na ushauri ambao utakuwa unaongeza tija kwenye mradi wako wa kilimo au uwe wa ufugaji. Leo tuzungumzie umuhimu wa kutumia wataalamu pamoja na madaktari katika shughuli zako za ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kibiashara. Yes, hapa nazungumzia wale watu ambao wameweka nia ya dhati kabisa ya kuhakikisha kwamba ufugaji wa ng'ombe wa maziwa unawatoa kimasomaso na kuhakikisha kwamba unawaletea manufaa makubwa ya kibiashara. Ni muhimu sana kuhakikisha kwamba shamba lako lina mtaalamu au daktari maalum kabisa kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa afya ya wanyama wako. Lakini kabla sijazungumzia wataalamu hao, niainishe aina za wataalamu wanaohitajika ili kuhakikisha kwamba shamba lako linakuwa na ustawi kamili na kuleta matokeo unayoyategemea. Mtaalamu namba moja ni mtaalamu wa masuala ya mabanda na miundombinu mahususi kwa ajili ya project yako ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Yes, mtaalamu huyu atakusaidia kukuambia kulingana na idadi ya ng'ombe unaotaka kuanza nao au ulionao unahitaji banda lenye sifa gani. Yes, lakini mtaalamu huyu atakusaidia kukuambia kulingana na budget ulionayo unaweza ukajenga banda la ukubwa gani au lenye sifa zipi. Yes, ni muhimu sana kumtumia mtaalamu huyu kwa sababu huyu ndiyo anayekusaidia kuwa na usalama na ulinzi kwa kupitia banda bora la ng'ombe wako. Yes, huyo ni mtaalamu wa kwanza. Mtaalamu wa pili unayemhitaji ni mtaalamu wa masuala ya lishe katika mradi wako wa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Mtaalamu wa lishe atakusaidia kujua ulishe nini kwa wakati gani ng'ombe wako, kwa sababu kitaalam kuna lishe ya ndama, lakini pia kuna lishe ya mitamba, kwa maana yale ng'ombe ambao walikuwa ndama na wameshapandishwa na mimba, wale nao wana lishe yao. Lakini pia kuna lishe ya madume, lakini pia kuna lishe ya majike, lakini pia kuna lishe kwa ajili ya ng'ombe wa maziwa. Yes, wao wana lishe yao. Sasa ni muhimu sana kuwa karibu na mtaalamu wa namna hii ili akuelekeze ni kwa namna gani unaweza ukawalisha hao ng'ombe na wakaleta tija kibiashara, kwa sababu haufugi hao ng'ombe kama mapambo, unafuga ili wakutoe kimasomaso katika swala zima la uchumi, ili nawe ufanikiwe kutoka kwenye uchumi mdogo kwenda kwenye uchumi mkubwa. Yes. Mtu wa tatu ambaye ni muhimu sana ni mtaalamu wa afya, kwa maana ya daktari wa mifugo. Huyu ni mtaalamu muhimu sana kwa sababu huyu ndiye atahusika kwenye swala zima la kuwakinga ng'ombe wako wasikumbwe na yale magonjwa ya mlipuko, lakini pia atahusika kuwatibu ng'ombe in case kuna ng'ombe anaumwa, kwa sababu changamoto za kiafya, hawa ng'ombe nao ni wanyama, wana nyama na wanadamu. Kwa hiyo kuna kipindi wanapata changamoto za kiafya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na daktari wa mifugo ambaye unamwamini na utamkabidhi shamba lako, atakuwa anakusaidia kufanya follow up za kitabibu ili ng'ombe wako atakapo akiumwa, lakini pia akiumwa atibiwe, lakini pia kuja kuwapa chanjo na kuhakikisha tu ng'ombe wanaimarika kiafya. Yes, afya za kitabibu ni muhimu sana kuwa na daktari wa afya. Hawa watu watatu au miongozo hii ya namna hizi tatu, kwamba swala la lishe uwe na mtaalamu au una mtu ambaye anakuongoza kwenye eneo la lishe, lakini pia kwenye eneo la miundombinu banda bora, lakini pia kwenye eneo la afya ya kwa maana ya afya ya kimatibabu daktari wa mifugo ni muhimu sana kuwa naye ili kuhakikisha kwamba unapata matokeo unayoyatarajia kibiashara. Yes, kama utahitaji huduma bora za masuala ya kilimo na mifugo, ushauri na mwongozo, wataalamu wa masuala ya mabanda, wataalamu wa masuala ya lishe, lakini pia kwa maana ya lishe ya mifugo, lakini pia madaktari wenye weledi na uzoefu mkubwa wa masuala ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na changamoto zote za ng'ombe wa maziwa, tupigie simu Josasa Farms. Sasa Farms tunasema pesa ipo shambani.